Balozi wetu. E bwana, umechagua mrembo. Ningetamani kufahamu ni kigezo gani ambacho ulikitumia kumchukua Fahyvanny, kwa sababu tulikuwa tuna warembo wengi akina Paula na wengine pia. Mwana HAS-BILLION, inawezekana fika. Ulishawahi kujiuliza nani ni mmiliki wa mjengo wa Wasafi? Yaani pale ambapo Wasafi Media ipo, naizungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Nani ambaye ni mmiliki wa ule mjengo? Finally nimepata exclusive interview ambayo leo tumezungumza naye mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye ni kuhusiana na ubalozi. Huyu ndo mrembo ambaye ameweza kumpatia ubalozi Fahyvanny. Tunafahamu Fahyvanny ni mrembo ambaye kwenye masuala ya urembo kwake ni kawaida, yani ni sehemu ya maisha yake. Sasa hivi picha nyingi tunaziona ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram is about picture, picture, picture. Yani ni mrembo ambaye anapenda picha mpaka anaumwa. Lakini pia ukipata nafasi nzuri sana kuweza kutazama maisha yote ya Fahyvanny is about fashion. Ni fashion kila fulani hivi ambaye amewekeza maisha yake mengi sana kwenye upande wa fashion, na hayo ndio amekuwa sehemu ya maisha yake. Sasa wakati Fahyvanny siku mbili tatu ambazo zimepita, mnatazama kwenye mitandao ya kijamii, mmejionea wenyewe, amekuwa ni mrembo ambaye mara nyingi tunamuona anazungumzia mahusiano yake yeye pamoja na Rayvanny, na miongoni mwa masuala ambayo alikuwa ameulizwa ilikuwa ni kurudiana na Rayvanny. Fahyvanny, umerudiana na Rayvanny? Na kwa pande wa Fahyvanny yeye alikuwa anaweka wazi tu ya kwamba of course hajarudiana naye, lakini pia hayuko single. Hajarudiana naye lakini pia hayupo single. Jana pia tukawa tumemuuliza swali kuhusiana na koti ambalo lilikuwa limeonekana amelivaa likiwa linafanana na lile la Rayvanny maeneo ya airport. Najua wana HAS-BILLION ambao wamekuwa ni watumiaji sana mitandao ya kijamii pia watakuwa walipata nafasi ya kuweza kujionea. Fahyvanny bwana alikuwa ametokea maeneo ya airport, na wakati yuko airport akawa ameonekana amevaa pia koti ambalo lilikuwa linafanana na koti lile lile ambalo pia alikuwa amevaa Rayvanny. Kukawa na maneno mengi sana, wamerudiana, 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 na isitoshe tunatambua kwamba pia Paula sasa hivi yuko Dubai, hayuko tena Tanzania. Watu kawa wanajiuliza Rayvanny alingoja Paula toke Tanzania then ashikiria, I don't know. Mzee, inakuwa ni ngumu sana kuweza confirm hili, lakini leo of course mara baada ya kuweza kuipata nafasi ya kuweza kupiga exclusive interview na The Boss, tukawa tunamuuliza mambo mengi. Miongoni mwa masuala ambayo tulimuuliza ilikuwa ni kuhusiana na swala la nyumba ile pale. Je, yeye ndo boss ambaye amempangisha Diamond Platnumz? Ile nyumba inamilikiwa na yeye? Lini wameanza biashara na Diamond Platnumz? Akawa amejibu mambo mengi sana kuhusiana na hilo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani vitambue ni kwamba huyu ndiye ambaye anahusika pia kwenye upangishaji wa nyumba ile Diamond Platnumz, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye alituelezea ni kwamba ile nyumba ya Diamond Platnumz sio tu ya kwamba ni nyumba ambayo yeye anahusika, bali ni nyumba ambayo familia nzima ya kwake inahusika, yani familia inahusika. Kwa hiyo 100% ni kwamba yeye pia ni sehemu ya watu ambao wapo kwenye mzunguko mzima wa wamiliki wa nyumba. Ndio maana pia hata kwa upande wake wakati anajibu swali hili alituweka wazi akasema hii nyumba sio nyumba ambayo anaimiliki yeye 100%, bali yeye ni mhusika kwa sababu ni sehemu ya familia ya wale ambao wamempangisha Diamond Platnumz, na yeye ni vile kuweza kutaja masuala ya pesa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo inabidi utambue ni kwamba ule mpunga mrefu ambao Diamond Platnumz anauripa kwenye ile nyumba, basi pia ni miongoni mwa watu ambao pia wanahusika kwenye ule mpunga mrefu ambao Diamond Platnumz anahusika. Na maswali mengine ambayo tumemuuliza ni kuhusiana na umiliki wa bidhaa. Anamiliki maduka, vipodozi. Kwa kifupi ni mfanyabiashara ambaye amejiweka vizuri sana kwenye ulimwengu wa biashara. Na hiki ni kipande kidogo cha exclusive interview. Nadhani pia mwana HAS-BILLION ni full exclusive interview itakujia mara baada ya kuweza kuitazama hii exclusive interview. Tuungane pamoja kwa habari wetu. E bwana, umechagua mrembo. Ningetamani kufahamu ni kigezo gani ambacho ulikitumia kumchukua Fahyvanny, kwa sababu tulikuwa tuna warembo wengi akina Paula na wengine pia.
Ni mama ambaye ana majukumu, lakini pia ni mwanamke anajituma, ana biashara. Pia presentation yake anafaa kuwa ambassador, ngozi nzuri, Beautiful woman. Why not?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, straight mwanahazbini kutokea tuko Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na tumepata time ya kuweza kuja kuangalia ubalozi mpya ambao ameupata mrembo Faima, na miongoni mwa watu ambao amempa hiyo time ya kuweza pia kupata huo ubalozi ni madam ambaye tuko naye, nahitaji tuongee naye. By the way, hongera madam.
Asante sana.
Hongera kwanza kwa kupata nafasi kama hii ya kuweza kuzindua bidhaa mpya.
Nashukuru sana.
Imechukua muda gani kuweza kuizindua mpaka unakuja unaitangaza production yake na vitu vingine?
Nilianza 2019 na product moja, nikawa nafanya taratibu, lakini mwisho wa siku nikasema ngoja nifanye official, ngoja nifanye kwa ukubwa, ngoja nitangaze ili watu wapate kujua maana ya halisia ya organic products katika ulimwengu huu wa vipodozi.
Na kuna tofauti gani kwa yule ambaye amezoea kwenda dukani na kununua vipodozi tu vile ambavyo anajisikia yeye kulingana na sifa ambazo anapewa kati ya organic products na hizi products zingine?
Utofauti upo. Hizi ni products zinatengenezwa natural, zinatumia natural ingredient, haziumizi ngozi, hazina vimelea sumu na zimepitishwa na dermatology, mtaalamu wa vitu vya ngozi. Kwa hiyo ina ubora ambao ukitumia mwenyewe, si unaona ngozi kakaangu?
Nakubali.
Amazing.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaweza kaogopa pia kuja kununua hizi bidhaa ni kulingana na maybe kwa sababu umeshasema it is organic na vitu vingine ambavyo production yake ilikuwa ni ngumu sana mpaka unakuja unaipata. Mtu anaweza kaogopa maybe itakuwa too expensive.
It's reasonable price ambazo zimewekwa kwa kiwango cha Mtanzania ambaye anaweza kutumia. Bei inaendana na hali ya uchumi wetu wakati. Yes, kwa hiyo naamini mwanamke anayejielewa, anayejipenda, ambaye anatafuta pesa hawezi kushindwa kununua.
Natamani kufahamu dadangu kutokea KG Kigoma ambaye ngozi yake of course hata robo ya kufikia ngozi yako haiwezi kufikia, anaweza kang'aa kwa kiasi gani?
Anang'aa. Unajua ni vile mimi Resti ni mweupe, ndio maana utaona pale kuna Faima mweupe zaidi, Resti mweupe kidogo na kuna mweusi. All colors. Sawa, rangi zote. Dadangu alitoka Kigoma, labda amepigwa na upepo na baridi, kuna moisturizer ambayo itaenda kufanya ngozi yake iwe soft na kuimoisture, kuipa ule unyevu, kwa sababu mikoa ni baridi, unapigwa sana na vumbi, unapigwa na hali ya hewa. Kwa hiyo body cream na moisturizer ya kutosha, sabuni na moisture, mambo yanakuwa mazuri.
Mambo yanakaa poa. Twende kwa balozi wetu. E bwana, umechagua mrembo. Ningetamani kufahamu ni kigezo gani ambacho ulikitumia kumchukua Fahyvanny, kwa sababu tulikuwa tuna warembo wengi akina Paula na wengine pia.
Ni mama ambaye ana majukumu, lakini pia ni mwanamke anajituma, ana biashara. Pia presentation yake anafaa kuwa ambassador, ngozi nzuri, beautiful woman. Why not?
Nakubali. Na kwenye kazi ambayo utakuwa unafanya naye, kwa mtu ambaye anatamani pia maybe ana personality nzuri, anatamani kuwa sehemu ya watu ambao watafanya kazi na Resti, maybe anaweza kupata chance, ama kwa sababu Faima ameshashikilia basi ni Faima, Faima, Faima that.
Naona tuna mkataba. Mkataba mwisho wa siku una expire date. Siku ikiisha tunaangalia terms, vipi, tuna nini tunaweza kuendelea, au kama vile na yeye na mimi tunaangalia terms kote kote kote. Ehe, kama nini unajua hivyo tena maambasada nini, ni vitu ambavyo vinakuja time after time. Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.